Jina la biashara hii. Ni biashara ambayo imenoga humu nchini kiasi cha haja, biashara inayoendeshwa na wajuaji mabingwa ambao wamelambisha wengi vumbi, akiwemo mfalme wa nchi za milki wa Nigeria na pia nchi ya Kongo, na wanaoishi humu nchini na ambao majina yao yamewekwa paruanja, na ni kuwa wao pia ni mamluki wa kufanya biashara zingine haramu kama uuzaji wa bunduki. Polisi pia wanadaiwa kula sahani moja na majambazi hao waliopatizwa na vyombo vya habari kuwa flashy business tycoons, kwa kuwa wao hujifanya kupiga patrol katika eneo la utapeli huo na baadaye kuonekana kuwatetea wakati ambapo wameleta furugu wakati wa biashara yao kwenda mrama. Duru zinaarifu kuwa kando na kutumia walinda usalama, pia wao huwatumia wanadada katika kufanikisha biashara yao, kitu ambacho kimepelekea wale ambao wanafanya biashara hiyo halali ya kuuza dhahabu gemstone kupata hasara kwa kuwa wamekosa wateja, wengi wao kuamua kuwekeza katika nchi nyinginezo kama vile Namibia ambazo kidogo hazina sheria hizo za changuani. Ukitaka kubainisha kwamba vijana hawa ni untouchables, Gerald Otieno ambaye alitajika kuwa mhusika mkuu katika scandal ya kumuhadaa mfalme wa milki za Kiarabu bado yuko huru katika hapa jijini Nairobi, na kwa kuwa anatafutwa na Interpol bado hakuja kuwa na ushirikiano kamili na maafisa wa polisi wa humu nchini na Interpol ili kuhakikisha kwamba kijana huyo amekamatwa. Kevin Omwenga, mfanyabiashara aliyeuawa kwa kupigwa risasi kwake katika mtaa wa Kilimani, amesemekana kuwa ni mmoja wa wanabiashara hao, na ni kwa kuwa njama ya biashara hiyo ilitibuka ndicho kilipelekea kifo chake. Mpenzi wake wa zamani anasema kwamba wahusika wa biashara hiyo ni watu wa hatari sana kwa kuwa ni wamiliki wa bunduki, na hivyo Kelvin kwa wakati mmoja alimpiga risasi mtu mwingine mbele ya mpenzi huyo wake. Kevin anayesemekana alikuwa na safe room kwa chumba chake cha kulala, alikuwa kwa wakati mmoja na takriban pesa taslimia milioni 17 zikiwa katika cash. Na inasemeka mpenziwe anasema kwamba huenda ikawa ni biashara hiyo ilienda mrama baada ya yeye kukosa kupea Kaisari kilicho cha Kaisari, ndivyo akauliwa. Kesi yake bado imo kotini. Wedi hawa ambao pia wanamiliki majumba katika mji mkuu wa Nairobi pia wameweza kuwalaghai hadi wabunge kwa madai ya kuwasalishia pesa wakati wa kampeni. Inasemekana kwamba pesa bandia zilizoko katika soko la Kenya ni mingi, na hivyo kuchuma kumechumwa na Edgar Obare, na sasa kasi ni kwa polisi kujua ni jinsi gani biashara hii inavyoendeshwa na kupelekea Wakenya wengi kutapeliwa kiasi cha wengine kujiua au wengine kuangamia katika biashara zao. NSN International, makala ya ufichuzi wa Fulusi Nuhusi. Fulusi Nuhusi, ukipenda WashWash, ndilo jina la biashara hii. Ni biashara ambayo imenoga humu nchini kiasi cha haja, biashara inayoendeshwa na wajuaji mabingwa ambao wamelambisha wengi vumbi, akiwemo mfalme wa nchi za milki za Kiarabu. Ni scandal iliyompelekea Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta Kusafiri moja kwa moja hadi nchi hiyo ili kuomba msamaha baada ya mfalme huyo kutapeliwa kuwa atauziwa dhahabu. Scandal ambayo iliwahusisha seneta mmoja mashuhuri kwa jina Moses Wetangula, mgombea wa kiti cha ubunge katika eneo la Nyaribari Chache Sahel Jihanda, na wengine wengi akiwemo mfanyabiashara Gerald Otieno. Lakini je, ni nani ndo wahusika wakuu wa biashara hii? Wasungu husema when the deal is too good, think twice. Ni biashara ambayo imefanya wengi kuiaga dunia baada ya kuuliwa wakati wa njama yao ama biashara yao kutibuka, kwa kuwa wanachosema ni vya Kaisari mpe Kaisari, basi ukikosa kumpa ni kaburi.